Hivi nimekwambia nini wewe Arthur? Sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Unasimamisha kagari kako kanini? Unafikiri mimi niko hapa kwa ajili ya kukaa hapa na kuweza kuzungumza na wewe muda wote? Uliamua kumchagua Paula? Nenda na Paula. Mimi nimeshakwambia nakutakia kila la heri katika maisha yako. Sijui ni kwa sababu gani kila unaponiona unasimama na kuanza kunifuata. Shakira unayemuona sasa hivi sio Shakira wa maumivu. Shakira huyu unayemuona ni wa tofauti kabisa. Shakira wa mabadiliko makubwa. Shakira ambaye hataki upuuzi kabisa. Umenisikia wewe?
Nakuelewa Shakira, lakini tafadhali naomba uingie kwenye gari tuweze kuongea. Utanielewa Shakira. Haikuwa lengo langu wala dhamira yangu mimi kuweza kumuoa huyu Paula, lakini ni Paula amekuwa akinisisitizia kila wakati, na wala sina uhakika kwamba nilimbaka. Natamani kuweza kukaa na wewe niweze kuongea na wewe. Najua umepitia machungu kiasi gani. Naomba unipe nafasi uweze kunisikiliza, utanielewa tu. Shakira, nipo njia panda, sielewi nifanye nini. Najua una akili, unaweza kunisaidia.
Wakati ulipokuwa unalala na Paula ulikuwa hujui kama mimi nina akili? Hebu usiniletee upuuzi huko. Arthur, hii ni mara yako ya kwanza na mwisho kunisimamisha na kuongea na mimi upuuzi. Sina muda wa kukaa chini na kuweza kukusikiliza. Kama una changamoto yoyote na wazazi wako, unaweza kwenda kuwaeleza na sio mimi. Umenisikia vizuri? Sio mimi. Nenda kaulize wazazi wako chochote unachokitaka. Achana na maisha yangu. Nimeshalia vya kutosha. Nimechoka sasa hivi. Ni muda wa mimi kujipambania, kwa sababu hata machozi hayatanifikisha sehemu yoyote.
Najua hayo maneno unayatoa kama vile mtu ambaye mwenye maumivu katika moyo wake, lakini nikwambie kitu kimoja Shakira, mimi bado nakupenda na sitamani kabisa kwenda kumuoa Paula. Labda tungeshirikiana wawili, hii ndoa isingetokea. Naomba nisaidie kwa hilo Shakira. Najua nilikukosea. Najua labda nisingekubali ile ofa ya Paula ya kwenda kunywa ile pombe na wala mambo yote yasingetokea, na leo hii usingenikuta niko hapa. Lakini nikuombe kitu kimoja. Najua Alan anakupenda, lakini naomba usije ukamkubalia kwa sababu utaniumiza moyo wangu.
Hebu tizama ulivyokuwa mjinga. Ni kitu gani hicho ambacho unaniambia? Nisimkubalia Alan? Wewe ni nani wa kunipangia maisha yangu? Ulishachagua njia yako ya kuweza kupita. Wewe pita na uende na ukae kimya. Wacha kunipangia ni nini cha kufanya.
Tito mume wangu, mambo yameelekea kuharibika. Hivi tunavyozungumza, kale kabinti kadogo Shakira ameshajua kwamba Aaron ndiyo Arthur. Kwa hiyo hapa sijui tutakachokifanya ni kitu gani. Kwa kweli sijui ni nani ambaye amemwambia. Nilijitahidi sana kuficha siri hii, lakini siri inaonekana kabisa tayari wameshalijua, na amejua kwamba yule ni rafiki yake wa utotoni, na ameniambia kwamba anaweza kumwambia Arthur muda na wakati wowote. Sijui ni nini kitakachotokea katika maisha yangu Tito. Siwezi kumpoteza Arthur, nampenda sana mwanangu jamani.
Lakini Pendo, unakumbuka kwamba nilikwambia huyu mtoto inabidi tumwambie ukweli, kwa sababu pindi atakapokuja kugundua ukweli kutoka katika midomo ya watu wengine, kwa kweli haitokuwa nzuri kwa upande wetu. Tungemwambia ukweli ili aweze kuijua historia yake. Hatujamfanyia kitu chochote kibaya. Tumemtunza, tumemsomesha, tumemfikisha mpaka hapo alipo. Hata angekuwa katika yale maisha yake ya kawaida, asingeweza kuwa hivi alivyo. Kwa hiyo mimi sioni haja ya sisi kuweza kumficha ule mtoto. Hebu angalia sasa tunavyohangaika. Hebu angalia namna ambavyo unavyohangaika.
Tito, mimi nampenda sana Arthur. Arthur amekuwa kijana wangu kwa muda mrefu. Sijamzaa mimi, lakini nimekuwa nikimtunza. Hakuna ubaya wote ambao nimewahi kumfanyia. Siwezi kumwambia kwamba mimi sio mama yake. Najua ni kwa namna gani ambavyo atakavyojisikia. Unafikiri nitakapomwambia hivyo ataniangalia tena kama mama? Atanipatia upendo wa kama mama? Siko tayari kuweza kumpoteza kijana wangu. Nampenda sana kijana wangu. Tito, naomba ukaongee na Shakira. Atakuelewa wewe. Asije akamwambia Tito kitu chochote.
Hebu tazama namna unavyochanganyikiwa. Asimwambie Tito wakati Tito ni mume wako. Kama ameamua kumwambia Arthur, maana yake atamwambia tu. Na hii siri imeshakuwa sasa hivi ni ya watu wengi. Maana yake ipo siku itakuja kutoka. Mimi nakwambia ni bora tukalifanya hili jambo mapema na tukawa tumemaliza. Mimi nadhani atatuelewa. Tumemfanyia mambo mangapi? Pendo, huu ni wakati wako pekee ambao uko nao kabla hujampoteza kabisa katika mikono yako Arthur, na ukafikiri kwamba atarejea tena.
Mwanangu, nilijua kwamba utakuwa umepumzika kwa sasa, lakini sikujua kama utakuwa unazurura zurura hivyo. Unatakiwa ukae upumzike ule vizuri. Kule ulipokuwa kukuwa sehemu nzuri. Mimi kama baba yako ninajali afya yako na najali pia mapumziko yako, kwa sababu utakapopumzika vizuri viungo navyo vitakunjuka.
Na kuweza kufanya ukajisikia vizuri kabisa. Eti wewe Shakira, unaonaje ukaenda kupumzika na kuacha hii kuzunguka zunguka? Unazunguka kitu gani? Babako niko hapa, nitakuhudumia kila kitu.
Hebu nisikilize wewe mzee, tena unielewe vizuri kabisa. We sio baba yangu. Sina baba. Baba alishafariki. Nilikwambia namsubiri bibi yangu aweze kuamka pale alipo, aweze kuniambia kama kweli wewe ni baba yangu. Na kama kweli wewe ni baba yangu, unavyodai kwamba wewe ni baba yangu, mamangu alikuwa ni nani? Ulikuwa hujui mwanamke ambaye umezaa naye? Nataka kumjua mama yangu ni nani. Kama unataka nikupokee wewe kama baba yangu, mlikutana wapi? Na nini ambacho kilitokea? Na kwa nini mimi sio mjukuu wa Maria? Wewe ni wa wapi?
Hiyo jeuri ambayo uko nayo haitokusaidia kitu chochote. Mimi simjui mama yako kwa sasa. Ni kama vile nimejichanganya. Mimi ninachoweza kukwambia, mimi ni baba yako na niko mbele yako. Iwapo mama yako angetaka kuwa na wewe, angekuja kukutafuta. Mbona mimi nilifurahi na kufarijika niliposikia wewe ni mtoto wangu? Mbona nilikuja polisi kuja kukuona? Huyo mama yako kama alikuwa anakuhitaji sana, si angekuja kule polisi kuja kukupigania? Kwa hiyo mimi siwezi kujua mtu ambaye ameweza kumtupa mtoto wake ama hajawahi kumtizama tena mtoto wake tokea amzae. Nawezaje kuhangaika na mtu wa namna hiyo?
Nadhani wewe mzee kuna kitu unachanganya. Nilichokwambia hivi, nataka kujua mama yangu ni nani? Alinitupa, aliniacha nikiwa nazaliwa, alinifanya nini? Sitaki kujua hivyo. Nataka nijue ili nimuulize maswali yangu. Na wewe maadamu umejitokeza kimbelembele kusema kwamba wewe ni baba yangu, basi najua mama yangu utakuwa unamjua. Unaona haja gani mimi kuniambia? Au nikwambia hivi, kuanzia sasa hivi sitaki kukuona tena. Siku utakapokuwa na maneno ya kunieleza utakuja na kuanza kuniambia. Lakini kwanza mama yangu ni nani?
Najua hujafurahi kabisa mama mkwe kuweza kuniona, kwa sababu wewe ni mtu ambaye hukutarajia kabisa kama naweza kutoka. Ulisahau kwamba mume wako Amani nimemweka katika mkono wangu, anaweza kunitoa muda na wakati wote naotaka. Nikwambie wewe mama mkwe, usifikiri kwamba eti ndo kwamba Lisa anaogopa. Lisa hajawahi kuogopa. Unatakiwa uliweke hilo katika akili yako. Na Lisa, hichi kilichomtokea ni kitu kidogo sana katika yale mambo yote ambayo ametenda. Mimi na wewe mama mkwe, uzuri kwamba tunajuana vizuri. Funga mdomo wako, muuaji mkubwa wewe. Unaweza kumdanganya Amani, lakini mimi huwezi kunidanganya hata kidogo. Nimekuwa nikimfumbua macho Amani, sijui kwa sababu gani hawezi kuona kwamba wewe ni fedhuli, baradhuli, usiyekuwa hata na tabia nzuri. Sijui ni kwa sababu gani Amani amefunikwa na hawezi kuliona hilo. Hii sio sawa kabisa. Ulitakiwa ukae gerezani muda wote huo, na usifikiri kwamba hii kesi itaishia hapa. Nitaendelea kuifukua mpaka nijue mwisho wake ni nini. Unajua tatizo lako ni nini mama mkwe? Wewe unatumia nguvu sana kuliko akili. Mimi natumia akili kidogo, nguvu kidogo. Umesikia mama mkwe? Usifikiri kwamba Amani anaweza kukuamini wewe. Hujawahi kuzalisha kitu chochote katika hii familia. Unachojua tu ni kuvaa hizo minguo unazovaa basi, na kukaa na watoto wako kuambia kwamba mimi sio mtu mzuri. Najua Kaiza anajua kwamba mimi sio mtu mzuri, lakini anawezaje kuniacha mimi? Ndo fungua maisha yake. Akiniacha mimi babake ampi chochote. Au nasema uongo mama mkwe? Au nataka niondoke mama mkwe, Kaiza mwenyewe kila kitu? Wewe mwanamke mbaya sana, mbaya sana wewe. Umekuwa ukimchezea mtoto wangu kama vile mpira wa rede, na nikwambie tu kiama chako kinakuja. Hivi tunavyozungumza, tarajia machozi siku za karibuni. Ulikuwa ukijitapa ukijidai kwamba wewe ndo una mtoto peke yako anaitwa Paula, lakini nikwambie tu Kaiza huko tunakokwenda ana mtoto mwingine, na tuone ni nini ambacho kitakachokupata. Tena mtoto mwanaume. Unasema nini mama mkwe? Ana mtoto mwingine? Mtoto na nani? Kaiza hawezi kunifanyia hivyo. Kwamba wewe ni nani? Wewe ni nani asikufanyie? Hebu toa upuuzi wako hapa.
Hebu nisikilize wewe binti mdogo ambaye hujalelewa vizuri ukaleleka. Hutomuoa mtoto wangu Arthur. Sikukubali kama mke wa Arthur. Ni bora nikamkubali kale kasichana kadogo ka Shakira kuliko nikakukubali wewe Paula. Sikuhitaji katika nyumba yangu. Mwache mwanangu akae kwa amani. Umekuwa kila wakati ukimtishia video video. Utaharibu uhusiano wa familia yetu. Unasubiri nini kuharibu huo uhusiano wa familia? Unasubiri nini? Una blackmail mwanangu ili aweze kukuoa. Wewe ni nani?
Kweli wanaposema kwamba hujala dawa zako hawajakosea. Sasa wewe ndoa ya mwanao unaingilia kitu gani?
Wewe ndo unaenda kuishi naye ama mimi ndo naenda kuishi naye? Yeye mwenyewe ameshakubali. Wewe unakataa kama nani? Eh? Ni mama yake, utabaki kuwa mama yake. Kwani mimi sina mama yangu? Na ninapendwa sana. Mimi ni malkia katika familia yetu. Unataka niharibu uhusiano wa kwetu na wa kwenu? Arthur hajaniruhusu kufanya hivyo. Angeniruhusu tu, ningetuma hata ile video alikuwa ananilazimisha kwa kunibaka kwa nguvu. Alafu nione huyo Arthur angekuwa wapi. Unataka kuniletea ujinga mimi?
Mimi na wewe tunajua wewe ni muongo, unadanganya na hakuna kitu kama hicho ambacho kimetokea. Tunajua wewe ni mlaghai, ni mtoto mbaya usiyekuwa na adabu hata kidogo. Nasema tena, endelea kuyachezea maisha ya Arthur. Nitaona kama utaingia katika familia yangu. Kama Pendo labda niwe nimekufa. Yaani niruhusu wewe kinyangarika uingie katika familia yangu na kuiharibu eti kwa kisa tu cha kumblackmail mtoto wangu. Kwanza hakukubaka. Tunajua ni kwa kiasi gani ambavyo unavyompenda Arthur. Yaani ukimuona tu unaanza kutetemeka mpaka mashavu.
Kwa taarifa yako, safari hii ameyatimba na amekutana na mimi. Nitamnyosha. Nitamwonyesha kwamba mimi ni mwanamke ambaye sijaribiwi na wala sichezewe michezo ya sandakalawe. Nitamwonyesha kwamba mimi nina akili kumliko yeye, na nitamwonyesha kwamba mimi sio mwanamke mjinga. Ni mwanamke ninayejitambua na ninaweza kufanya chochote ninachokitaka bila mtu yoyote kunizuia, bila mtu yoyote kuwa kizingiti ama kizuizi katika maisha yangu. Unaweza kwenda na kumeza dawa zako, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mimi ndo mkwe wako mpya.